Unavyokuona hapa wewe ni mshabiki wa Yanga, lakini game ni ya Simba na Azam. Na umekuja umevaa Yanga. Uogopi wana Simba wanaweza kukudhuru kufanya chochote?
Amna, unajua huu ni mpira. Ushabiki unaishia pale mechi inapoisha. Tukitoka huku tunakuwa Tanzania, tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ndio maana unaona hapa rangi nyekundu ndio zimeenea, mwenye njano ni mimi peke yangu. Nimekuja kumsupport Azam, umeelewa eh? Nilitegemea Azam anaweza karudisha heshima ya ndoa ambayo mimi nimeishindwa kuijenga, umeelewa eh? Nikajua labda nimefungwa goli moja, Azam anaweza kuja kunitetea. Sababu unajua Azam sasa hivi ukiiangalia ndani yake imesukwa na Uyanga, umeelewa eh? Kuna mtu kama Mwambusi yuko pale, damu yake ni ya njano, umeelewa eh? Unamkuta Plujin alikuwa kocha wa Yanga, unamkuta Domayo, Ngoma, Chirwa, wote ni Yanga, umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa naamini kabisa kwa sababu Yanga imefungwa na Simba na hawa watu wote walitoka Yanga, wanaweza kawa na spirit na kuumia kile ambacho Yanga wamefanyiwa. Kwa hiyo nilitarajia leo hii wanaweza kafanyaje, wakatufurahisha sisi mashabiki wa Yanga. Kwa mwisho wa siku imeshindikana.
Kwa hiyo unataka kulipiza kisasi kwa Yanga kufungwa game iliyopita kupitia Azam, si ndio?
Yaani mimi nasema hivi, nitaitafuta Simba mechi yoyote kwa kitendo ambacho mimi nimefanyiwa. Kila mechi ya Simba mimi nitakuja hapa mpaka Simba mechi atakayopoteza. Na mimi naijua ni mechi ipi Simba atapoteza hapa Taifa.
Awamu hii uliweka ahadi tena kama ile uliweka kipindi Yanga anacheza na Simba. Kuna ahadi ambayo ulikuwa uliweka katika game iliyopita kwamba endapo Yanga itafungwa na Simba, mke wako unamkabidhi kwa nini? Wana wa Simba. Je, zamu hii tena uliweka nani? Uliweka mke wako rehani?
Kwanza kwenye ile ahadi lazima mfahamu, mimi tayari msemaji wao wa Simba alishazungumza, alishaniombea msamaha kwa sababu yule ni mwanachama mwenzangu mimi Yanga, umeelewa? Yule ni mwana Yanga mwenzangu. Kwa hiyo anapoona mshabiki wa Yanga anafanyiwa kitendo tofauti, lazima aamke, lazima anitetee. Kwa hiyo mimi nimshukuru, amenisaidia kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi ninavyozungumza, kesho naenda kukaa kikao, umeona, cha familia. Kuna uwezekano mkubwa sana mke wangu akarudi nyumbani. Sio kwamba alichukuliwa na yule jamaa, hapana, ila familia yao waliamua kumrudisha nyumbani. Umeelewa? Kwa sababu wao hawajui wana Simba wana hasira kiasi gani kutokana na lile tukio. Kwa hiyo kwa kumwepusha waliamua kumchukua akampeleka wapi? Nyumbani. Lakini kesho tunakaa kikao, naamini ataisha kwa sababu jamaa yeye ameshakubali kupewa pesa 500,000. Mimi nimemwahidi mwisho wa mwezi nitampa hiyo hela, sio shida. Umeelewa? Kwa hiyo
Kwa hiyo Justin alikubali kuchukua hela badala ya mke, si ndio?
Kwa sababu yule ni kama unavyoona wewe jamaa yako, lakini ni shabiki wa Simba. Mmekubaliana bwana, Simba ikishinda, chukua mke kakae naye wiki nzima, na wewe Simba akifungwa mshahara wako na uchukua mimi. Kwa hiyo baada sasa kuona ile hali niliyokuwa nayo, akaona da, huyu jamaa yangu hapa alipofikia sio pazuri. Na hata Haji Manara vile ile kauli yake alivyoizungumza ya kuniombea msamaha, kwa kweli ilileta amani hata kwake yeye, akawa amebadilisha ule mtazamo, na watu wengi sana walimshauri, ambia bwana, huu ni mpira, huyu jamaa aliahidi akiwa na ushabiki ndani yake, lakini mwisho wa siku msamee wewe, cha msingi angalau kwa sababu wewe ndio umeshinda ile betting, basi akupe hata kiasi kidogo. Ndio yeye akanambia, kwa kuwa nilitaka wewe uchukue mshahara wangu, lipa nusu ya mshahara wangu.
Na wakati unatoa ahadi ya mke wako, ulimshirikisha mke wako au uliamua tu wewe kwa sababu ushabiki wako kaamua tu kusema?
Amna, mimi mke wangu sikumshirikisha. Mke wangu hajui chochote, amekuja kujua haya mambo baada ya mechi kuisha. Umeelewa? Klipu zilianza kusambaa, ndugu zake ndo wakawa wanampigia sana simu. Umeona, anaambia wewe huyo mmeo amefanya nini? Sasa yeye hajui, ndo anaingia kwenye grupu la familia, anakuta ile klipu, ndo anashangaa. Na maana mme wangu umenitoa rehani kwa sababu ya mechi. Umeona? Kwa hiyo mimi kwa muda ule, kwa sababu Yanga ishafungwa, nilikuwa nishachanganyikiwa, nilikuwa sina lolote la kumwambia. Kwa hiyo mwisho wa siku nashukuru Mwenyezi Mungu familia zimeingilia kati. Naamini kwa sababu yule ni mke wangu atanisikiliza. Mimi
Na familia yake ilichukuliaje baada ya kusema maneno yale na kuonekana kwenye vyombo vya habari ukisema kwamba ulitoa ahadi kwamba mke wako achukulie endapo Yanga itafungwa? Familia yao ilichukuliaje?
Yaani familia kwa kifupi haijapendezwa na kile kitendo, na ndio maana wao waliamua kuchukua uamuzi wa kumtoa pale nyumbani na kumrudisha kwanza kwao. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi yenyewe tunazungumza tu kwa kupitia simu kwamba bwana huko, hasa makaka zake ndio walimind sana, kwa sababu wao walitazama ile mechi, umeelewa? Na wao ndio kidogo wanafuatilia masuala ya mpira. Kwa hiyo walivyoona, wameona kama dada yao nimemdhalilisha. Kwa hiyo kwa kifupi wamemind kiasi kikubwa. Kwa hiyo wao walitaka yaende mbali zaidi. Na ndio maana sisi tukasema jamani, kwa sababu mimi nimekubali nimekosa, Jumamosi tukae kikao tuzungumze.
Okay, neno la mwisho kwa mke wako.
Mimi mke wangu nampenda sana. Yaani hata yeye mwenyewe anafahamu.
Anaitwa nani? Hebu muangalie pale afu mwambie kwamba
Lecho anafahamu kabisa mke wangu nakupenda, na ule ni ushabiki tu.
Kuna watu hawajaahidi kuweka wake zao leani katika mpira, lakini kila siku kwenye ndoa zao ngumi. Umeelewa? Mke anakuwa hana amani na ndoa yake, lakini mimi tangu nimuoe mke wangu sijawahi kumpiga. Umeelewa? Kwa hiyo yeye anajua mimi jinsi gani ninavyompenda, na ndio maana ameshangazwa mimi kufanya tukio kama hili. Ni kwa sababu tu niliamini timu yangu na niliamini kwamba tukija hapa Taifa sisi ni wenyeji, lazima tushinde ile mechi. Lakini mwisho wa siku imekuwa tofauti.
Kwa jinsi unavyoona ligi, Yanga inaongoza ligi. Anayefuatia ni Azam na Simba anakuja moto, anazidi kuvitafuna viporo vyake. Wewe unavyoona kwa upande wako, ligi inaweza ikaenda kwa nani kwa msimu huu?
Yaani kwa maendeleo, kwa mwenendo huu ninaouona, ligi imeshaanza kuwa ngumu na sisi wenyewe Yanga inabidi sasa tuanze kustuka, kwa sababu Simba ndo anazidi kumaliza viporo vyake, ndo anazidi kutukaribia. Umeelewa? Lakini sisi Yanga mtu pekee alikuwa anatusumbua ni yeye, na tulikuwa tunamhofia kutokana na ubora wake. Mechi yake imeshaisha ni ya point 3. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nitacheza na Azam, nitamfunga, nitacheza naye nje ndani, ila yeye ataenda kucheza na Mbao. Umeelewa? Kwa hiyo shughuli iko pale pale, ana stand ambaye amenifunga mimi. Kwa hiyo tabu inabaki kuwa pale pale. Ligi bado ni ngumu mpaka sasa hivi ninavyozungumza. Hakuna mtu yoyote anayeweza akatangaza yeye ni bingwa mpaka sasa hivi. Ila Yanga anaongoza ligi, hiyo inaeleweka.